Mbaya inakuja, siku mbaya ya kutisha.
Tutalazimishwa kuikana Sabato yake Mungu, tutalazimishwa kuikana Sabato yake Mungu, tutalazimishwa kuitunza Jumapili ya upapa. Atakaye kataa ni lazima auawe, atakaye kataa ni lazima auawe.
Siku mbaya inakuja, siku mbaya ya kutisha.
Tutalazimishwa kuikana Sabato yake Mungu, tutalazimishwa kuikana Sabato yake Mungu, tutalazimishwa kuitunza Jumapili ya upapa. Atakaye kataa ni lazima auawe, atakaye kataa ni lazima auawe. Ole wake mtu yule atakaye msujudu mnyama na sanamu yake, hukumu ya Mungu itakuwa juu yake. Ole wake mtu yule atakaye msujudu mnyama na sanamu yake, hukumu ya Mungu itakuwa juu yake.
Mbele yetu siku hiyo, siku mbaya ya kutisha.
Tutalazimishwa tuiache ibada ya Sabato, tutalazimishwa tuiache ibada ya Sabato, tutalazimishwa kuabudu upapa na sanamu yake. Atakaye kataa ni lazima auawe, atakaye kataa ni lazima auawe.
Mbele yetu siku hiyo, siku mbaya ya kutisha.
Tutalazimishwa tuiache ibada ya Sabato, tutalazimishwa tuiache ibada ya Sabato, tutalazimishwa kuabudu upapa na sanamu yake. Atakaye kataa ni lazima auawe, atakaye kataa ni lazima auawe. Ole wake mtu yule atakaye msujudu mnyama na sanamu yake, hukumu ya Mungu itakuwa juu yake. Ole wake mtu yule atakaye msujudu mnyama na sanamu yake, hukumu ya Mungu itakuwa juu yake.
Ndugu wapendwa, sanamu ya mnyama unayosikia kutoka kwa waimbaji ni muungano wa dini zote duniani. Ufunuo 13 aya 15. Sikia ujumbe.
Ole wake mtu yule atakaye msujudu mnyama na sanamu yake, hukumu ya Mungu itakuwa juu yake. Ole wake mtu yule atakaye msujudu mnyama na sanamu yake, hukumu ya